Okay. Nataka nizungumzie jambo moja kwenye this word, Microsoft Word. Very shortcut is a trick. Kwa mfano unataka kuondoa neno let's say fulani ambalo limejirudia rudia. It's not good, sio vizuri kama utaanza kulifuta moja moja uli replace na hilo unalotaka kuweka. For example, nina neno SLP, let's say ni mfano wa barua labda hii, nina neno SLP 123, lakini nataka mfano labda hii 123 iwe something else, yani kwenye kila SLP, no. Let's say kwenye kila neno SLP, tuchukulie mfano hili ndio ambalo limejirudia, SLP, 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 SLP. Kwa hiyo kwenye kila neno SLP mimi natamani liwe neno lingine, labda nachukua lile neno na likopi hapo, inategemeana na wewe neno lako ni lipi, and then you go to home and then unaenda kwenye sehemu imeandikwa replace and then lile neno unalipaste SLP ambalo unataka liwe nini, labda mfano nataka liwe neno P S O box, labda mfano, unaona. Kwa hiyo unatumia SLP liwe PO box, unasema replace all kama unataka yote yabadilishwe. Kwa mfano kama hapo anasema kuna 6 replacement itafanyika, ndio unabonyeza done, okay, unakata. Kwa hiyo SLP imekuwa PO box, pale pamekuwa PO box, pale pamekuwa PO box, PO box, badala ya kufuta kwenye kila parts au kwenye kila sehemu, and that is it, utakuwa umemaliza. That is the good way of replacing rather than tuseme backspacing au deleting these words and word by words, inachukua muda.